Habari za wakati mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, natumai uko poa, uko freshi kabisa. Na story hapa kuhusiana na issue nzima ambayo inaendelea siku ya leo kwake Haji Bugatti Manara. Of course watu walikuwa wanajiuliza Manara na nini, manake alikuwa na post tu kwenye Instagram yake pasina kuweka wazi kitu gani hasa ambacho kitafanyika. Sasa bwana, naomba tu nikujuze hasa kile ambacho kinafanyika leo kwa huyu msemaji wa klabu ya Yanga ambaye kwa hivi sasa amesimamishwa na TFF, na ni kwamba bwana, leo jambo ambalo analifanya Manara nyumbani kwake, lakini pia baadaye katika eneo ambalo ameliandaa ni kwamba Manara anatarajia kumtoa mtoto wake. Yes, ukipita kwenye ukurasa wa Manara TV wanasema jambo limeanza hapa nyumbani, baba mtoto Haji Manara akiwa amembeba mtoto wake Gharib Haji Manara katika kisomo cha Maulidi ya Hakik nyumbani kwake Ununio Bahari Beach jijini Dar es Salaam. Kitazama picha mbalimbali ambazo tayari zimechapishwa zinasema kuwa kuna watu mbalimbali hapo wamefika. Mama Dangote pia tayari amefika eneo la tukio la Maulidi ya hakika ya mtoto wake Haji Manara, Gharib Haji Manara, Ununio Bahari Beach jijini Dar es Salaam, ambapo mambo ni moto kweli kweli. Napo pita kwenye ukurasa wa Haji Manara kwenye Instagram yake ameposti picha akiwa amembeba mtoto wake hapo, lakini pia akaandika alhamdulillah. Kuna wadau mbalimbali ambao wamealikwa katika jambo hilo, ambapo ni siku kubwa kabisa, na Manara pia ameweka kadi ya mwaliko ikisema Haji Manara na familia yake wanapenda kukualika kwenye hakika ya mtoto wao mpendwa Gharib Haji Manara, ambapo inafanyika Jumamosi ya leo. Shughuli inaanza saa 5 asubuhi, saa 7 mchana pia kutoka kuna karamu, saa 1 usiku na kuendelea, mambo ya kupongezana na nini, si unajua tena. Safi kabisa. Kuna comment nyingi sana hapa, ikiwemo yake mke wa Haji Manara akasema mume wangu mimi hapa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanawazawaza mambo kwamba Manara na nini na nini tayari kaanza kumsumbua mke wake, wamefungwa midomo kabisa kabisa. Haya bwana, ukitazama hiyo picha ambayo Manara ameiposti hapo akiwa amebeba mtoto wake, kuna watu wengi sana wamecomment. Mwamnyeto huyu ni captain wa klabu ya Yanga, alikuja akasema yani unaonekana kushika mtoto mdogo huwezi, haya mtoe usije muangusha, tutakuweka jela sie. Manara akaja kujibu kwa kucheka. Esma Platnumz akasema kaka tafadhali mtoto wetu. Privadinho akasema hongera. Maimasa wa Jesse akasema mashara. Haya, huyu hapa anasema hongera sana father, anasema hongera sana, anasema semaji umetisha, hongera sana sana. Mwingine anasema hongera sana Bugatti, unaendelea kufundisha jamii namna gani sahihi ya kuishi mapenzi ya ndoa. Cheers blaza. Haya, wadau mbalimbali wamefika kupongeza kweli kweli, lakini pia fahamu tu watu mbalimbali wamealikwa katika shughuli hiyo. Naona Diamond Platnumz kaalikwa, kuna Mona Lisa mwigizaji huyu kaalikwa, Mwasiti kaalikwa pale, lakini pia Shaffih Dauda mchambuzi wa michezo kaalikwa, Mimi Mars msanii huyu kaalikwa kwenye tukio hilo. Safi kabisa. Naona watu wengi kweli kweli, kina Mwijaku wamealikwa, watu tofauti tofauti kutoka kwenye kanda tofauti tofauti, akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, Steve Nyerere, watu wengi mno wamealikwa kweli kweli. Sasa Manara anavyoalika lazima anawapa na utani kidogo ili mambo yaende sawa sawa, sinajua tena. Kwa hiyo fresh kabisa. Lakini pia naona Morrison mchezaji huyu wa klabu ya Yanga amealikwa, ambapo Manara amesema atawawakilisha wachezaji wenzie wa mabingwa wa nchi, yani Yanga Sports Club. So tunatarajia kuona itakuwa ni tukio kubwa kweli kweli siku hiyo, ambapo wadau mbalimbali wamealikwa akiwemo Lulu Diva, kina Petimani, kina Jimmy Mafufu, akina Salam, Zuchu, Baba Levo, yani wote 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 wamealikwa kwenye hiyo shughuli, akina Aunty Ezekiel, kina Idris Rutani, kina Ommy Dimpoz, bwana, kina Jacqueline Wolper, yani watu ni wengi, kina MC Garab, mambo ni mengi kweli kweli hiyo siku, kina Whozu, kina Mbosso, yani mastaa kama wote watakuwepo katika hilo tukio. Mimi siwezi nikamaliza kuwataja hapa kwa sababu wamo wengi maarufu na hata wasio kuwa maarufu. Bwana, subscribe hapo utapata stories zetu nyingi zaidi, lakini pia usikae mbali nasi kwa sababu tukio hili tutahakikisha tunakujuza yale yanayoendelea huko, au sio? Sasa kisasa zaidi.